Ni kuwa hivyo hivyo. Vitu vinavyopita visikubadilishe, vitu vinavyokuja visikubadilishe. Na kuna wengine ni malimbukeni, yaani mambo ya Mungu akianza kuwanyoshea mambo, anaanza kujua, anabadilisha mboga, hana tena shida kwenye friji, akifungua kuna samaki, kuna vinyama twa mbuzi Katoliki, kuna kila kitu, hangaiki. Anaanza kuwa mjinga. Anakuambia unajua nina makazi mengi hapa nyumbani, siwezi kuacha kazi niende kwenye maombi. Mwambie mwenzako wewe. Mwambie wewe. Mwambie wewe. Mwambie haya. Haleluya. Kuwa halisi katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu ya neema hiyo ambayo Mungu ametupa, tunatamani watu ambao ni halisi all the time. Kuna marafiki wengine wakiona tu umebadilisha maisha wanaanza kuwa na gere, wanavimbiwa kwenye mioyo yao. Anaanza kukupiga kwa siri, anakung'onga, anakung'ata, anakuumiza. Wewe hujui, lakini ni rafiki yako. Kumbe hajapenda kile kiwango ambacho Mungu amekuinua, kwa sababu anaona inakuwaje huyu mtu anaenda mbele wakati mimi niko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa watu halisi, amenipa marafiki halisi, na nataka niwainue muda sio mrefu sasa, muda umefika wakati namuinua Masihi wa Bwana aje kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekiandaa kwetu leo. Ninajua kama hauna hila ndani yako, maana pia inawezekana naona badilika badilika. Sijajua umepaka rangi gani kwenye mdomo wako, lakini sijui kama ni halisi yako, I don't know. Angalia mwenzako vizuri. Angalia, mwambie ubarikiwe kama we ni halisi. Siku hizi na wanaoongoza kwenye hili eneo ni wakina mama. Yaani utakuta kucha sio halisi, nywele sio halisi, mdomo sio halisi, sio halisi, sio halisi, sio halisi. Yaani kila kitu kimefojiwa. Sema nakataa kuwa hivyo katika jina la Yesu. Uwe kuwa tu halisi, Mungu atakupenda tu hivyo hivyo ulivyo. Wakina mama wanapenda editing sana. Yaani anaona hizi sijajua kwa nini wakina mama hamtoshekagi. Kila kitu Mungu alichowapa mnakiongeza. Mwambie Mungu, hizi kucha hazinifai, ngoja nikuongezee zingine. Hizi kope nazo lete zile ambazo ukifanya hivi zinaweza hata zikapunga, zikapiga upepo kabisa, mtu akapungiwa kama feni. Yaani akipiga macho hivi ni kama feni. Sema fire. Hallelujah. Mimi nakuhakikishia jinsi Mungu alivyokuumba wewe ni mzuri, hajakupunguzia chochote. Naongea na watu hapa, kuwa halisi katika jina la Yesu Kristo. Narudia tena, kuwa halisi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kujiedit nako ni gharama, kwa sababu unaweza ukajikuta sasa umeumua upande mmoja umeenda hivi, mwingine umebaki, unakuwa kituko kama mgonjwa. Hallelujah. Mwingine ipsi moja limeenda huku ili na huku liko flat, ndio utajua hujui sasa. Hallelujah. Mwambie mwenzako jinsi Mungu alivyokuumba unavutia ukiwa halisi. Hivyo hivyo mwambie huna kasoro ukiwa halisi. Lakini ukianza mbwembwe utachekesha walionuna. Hallelujah. Masihi wa Bwana, karibu sana. Piga Yesu makofi mazuri wakati namuinua. Karibu, Mungu akubariki.
Muongezee tena Bwana Yesu makofi yako mazuri, glory. Amen. Karibu keti katika uwepo wa Bwana. Mwangalie jirani yako, mwambie unayo furaha. Msemeshe tena basi kihehe, mwambie unayo furaha. Haleluya. Ni wangapi ni wahehe wako hapa? Ha. Wanyalukolwa wako hapa? Wabena, Wakinga. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi tukununue.
Amen. Tunamshukuru Mungu tena siku njema ya leo. Utukufu wa Mungu ni mwingi sana. Glory to Jesus. Ninaona kuna bahasha hapa. Ni wangapi walipata bahasha kwa ajili ya kongamano hili pengine? Wangapi ambao wameshapata bahasha? Kongamano hili limeandaliwa pia kwa gharama. Tunavyoenda kumshukuru Mungu. Na ni wangapi ambao wanaamini kabisa Mungu amesharejesha matumbo yao ya kiroho, lakini pia Mungu amefungua malango ya kuzalisha. Glory to Jesus. Oh, kama Mungu ametufungulia malango ya kuzalisha, kwa nini tusimtolee Mungu sadaka? Mwambie jirani yako, wewe unasemaje? Mwambie jirani yako, wewe unaonaje? Mimi nataka niombee hizi bahasha. Kama hujapata hii bahasha, nataka niombee hii bahasha. Amen. Na kwa kadri Mungu utakavyoenda kumfanyia kwa wema na kwa utukufu wake, utauona mkono wa Bwana sana mwaka huu. Hili ni neno limetoka katika kinywa cha Bwana kupitia nabii wake. Amen. Bwana Yesu, nazibariki bahasha hizi. Hizi sio bahasha, e Bwana. Kila atakayeenda kuweka sadaka kupitia bahasha hii, e Mungu, malango ya kuzalisha yawe wazi, lakini tumbo lake la kiroho Mungu likawe wazi na kufanya matendo makuu yaliyotukuka na kuwazidisha katika mazidisho yapitayo kawaida. Ikiwa kuna mtu alikuwa na wazo la biashara, litimizwe, mtaji utimizwe, elimu itimizwe, ndoa itimizwe, afya itimizwe, huduma itimizwe katika jina la Yesu Kristo. Na atakayefanya kwa uaminifu, Mungu akamfanyia uaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Basi kama ungeweza kushiriki baraka hizi, naweza nikakupa bahasha hapa dakika chache tu, alafu utaweka sadaka yako na kesho utakuja hapa tutamtolea Bwana. Kama uko tayari basi njoo chukua bahasha. Kama uko tayari njoo chukua bahasha hii. Thank you Jesus. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah.
Hallelujah, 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 Mwokozi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Mwokozi. Amen. Mshangilie Bwana kwa ajili ya upendo wako kwa Bwana. Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumesalia na siku ya leo na kesho tutaenda na mtiririko huu. Nitazungumza kidogo, nitamuinua mtumishi wa Bwana naye atakuja atazungumza kidogo, alafu tunapata muda wa kuomba. Si ni sawa sawa? Ni sawa sawa? Hebu mwambie jirani yako, mwanafunzi bora, Biblia yako, daftari na kalamu. Mtazame tu, mwambie mwanafunzi bora, Biblia yako, daftari lako na kalamu. Ehe, wewe ukiwa na nyenzo hizo umeshashinda. Amen. Hallelujah. Kwa nafasi ambayo Mungu alinipatia tangu ile tumeanza Jumatatu, tunazungumza kwa habari ya kurejeshewa vilivyoibiwa. Sawa sawa na Yoeli sura 2 mstari wa 25 na 27, anasema nami nitawarejeshea vyote vyote na kurejesha miaka yenu iliyoibiwa na vyote vilivyoliwa na tunutu, madumadu, palale na nzige. Alafu anasema nanyi mtakula chakula na kushiba. Hiyo ni Joeli 2 mstari wa 25 mpaka 27. Nanyi mtakula chakula mtashiba. Na nikakwambia kuna sababu zinazotufanya sisi tuweze kumsihi Mungu na kuturejeshea vilivyoibiwa. Ziko sababu. Na tuliangalia sababu ya kwanza, tukaona namna mtu anavyopoteza moto wa kimungu ndani yake. Akishapoteza moto kuna vitu vinapotea au kuna vitu vinaibiwa, hivyo vinahitaji kurejeshwa.
Lakini juzi nikazungumza sababu ya pili. Sababu ya pili ni kwamba ni uwizi wa shetani unaofanyika kwa hila kuwaibia wana wa ufalme wa Mungu miliki zao walizopewa na Mungu wazimiliki, sawasawa na Mwanzo 1 mstari wa 26 na mstari wa 28. Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa ukamilifu. Alimuumba mwanadamu, tumfanye mwanadamu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Kwa mfano wetu. Let us make a man in our image, after our likeness, after our essence, our nature, our culture, our model operandi. Tumfanye mtu ambaye atakuwa na mawazo kama ya kwetu, atakuwa na mtazamo kama wa kwetu, atasimamia rasilimali. And that's what God idea. Hilo ndio lilikuwa wazo la Mungu kumfanya mwanadamu. Na nilikwambia kwa nini amfanye mwanadamu? Kwa sababu kuna kiumbe alikuwa amemwamini, alafu akafanya blunder. Baada ya kufanya blunder, Mungu akafanya plan B. Glory to Jesus. Na akamfanya mtu ambaye ana mfano wake kabisa. Na nikakwambia akampa na lango la kuzalisha Eden, kamweka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema shetani ni mwizi na anapendelea sana kuliiba lango la kuzalisha la wana wa Mungu. Na tukakubaliana kwamba shetani ni mwizi kweli kweli. Sawa sawa na kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10. Anasema mwivi haji ila aibe, auwe na kuharibu. A thief comes not but to steal, to kill and to destroy. Hilo ndio wazo la shetani. Na nikakwambia kwa lugha iliyotumika pale ya Kigiriki inasema kreptes. Kreptes maana yake ni mwizi anayetumia vurugu. A thief stealing violence. Anaiba lakini kwa kukuvuruga. Anakuja kukuhalas, anachukua vya kwako lakini anakuvuruga. Alikaa kwenye lango la mwanamke wakati ana utungu wa kuzaa, anataka achomoe mtoto amle. Ndio Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 12 mstari ule wa 3 na 4. Alikuwa anataka amle mtoto wa mwanamke ambaye katika utungu wa kuzaa. Glory be to Jesus. Leo nataka nikuongezee tena moja. Nitaka nizungumza mbili, Mungu atanipa neema pengine kesho. Nikuongezee moja. Lango lingine ambalo shetani anawinda sana kuliiba, ambalo ni muhimu sana, na Masiwa Bwana ametoka kulizungumza hapa kwa ufahamu wa juu sana, sio kama mmemwelewa, ni lango la akili. Lango la akili. Mindset. The gate of mindset. Lango la akili. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mfano wake, alimpa na akili. Sura ya pili ya Mwanzo, sura ya pili ya Mwanzo mstari ule wa 7, anasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi, akapuliza pumzi kwenye pua za mwanadamu, mwanadamu akawa nafsi hai. Mwanzo 2:7, mwanadamu akawa nafsi hai. Ile nafsi hai Mungu alivyopuliza, kuliingia akili kule ndani. Tunaenda sawa sawa? Kuliingia akili, na kulipoingia akili ndipo Adamu akaanza kuweka mafungu. Akili alizopewa na Mungu ndio zilimfanya Adamu aseme yule ni tembo, huyu ni sisimizi, huyu hapa ni panya, yule pale ni ndege fulani njiwa, huyu ni kwale, yule pale ni kunguru. Akili ambayo Mungu alipuliza kwenye pumzi ya mwanadamu. Sasa kwa kuwa shetani anajua vizuri system ya mbingu, alipogundua Mungu amemwamini mwanadamu na amempa lango la kuzalisha, akaenda kuwinda akili. Tunaenda sawa sawa? Na aliwini ili eneo katika Mwanzo sura ya 3, Mungu, shetani akaenda akavuruga akili za Eva. Shetani alimwendea Eva akawinda akili zake, akamwambia eti ndivyo Mungu alivyosema.
My question is, saa Mungu anampa agizo Adamu juu ya kukaa bustani ya Eden, Eva hakuwepo. Kwa hiyo shetani alimfuata mtu ambaye hakuwepo kwenye agizo, kwa sababu ilikuwa rahisi kuteka fikra zake, akamsemesha na mwanamke akakubali. Eva aliathirika katika eneo moja la akili, lakini Adamu aliharibika katika eneo la akili na imani. Nitakuelewesha kidogo tu. Shetani alienda kwenye lango la akili akalivuruga lango la akili. Ngoja nikwambie, Biblia inasema Mungu muumbaji anazo akili. Ayubu 36 mstari wa 5. Ayubu 36 mstari wa 5. Utaona kuna kitu anazungumza pale. Anasema Mungu ni hodari, wala hamdharau mwanadamu. Ana nguvu katika fahamu zake. Ana nguvu katika fahamu zake. Kwa hiyo Mungu anazo akili, na alipopuliza pumzi kwenye pua za mwanadamu alimpa akili, na zile akili alipoziwinda akazipata. Kwa hiyo Eden, pamoja na kuiba vingine vyote, lakini pia aliiba lango la akili. Sikia, akili ni lango la mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. It is a gate to transfer. Ni lango linalosafirisha taarifa za mwanadamu kwa Mungu. Akili ni antena. Ni antena inayodaka frequency za mbinguni. Akili. Kupoteza kwa akili kwa mwanadamu bustani ya Eden, alipoteza jambo kubwa sana, na ndio maana iligharimu pakubwa sana. Nitakuonyesha hapo mbele kidogo. Amen. Na ndio maana mwanamke, usinyamaze kimya juu ya kuombea lango la akili. Mwanamke, narudia tena, usinyamaze kimya juu ya kuombea lango la akili. Kwa nini? Biblia inatuambia waraka wa kwanza wa Petro 3:7, maandiko anasema wanaume wakae kwa akili na wake zao. Uliwahi kupata ufahamu siku moja ukamuuliza Mungu, ulikuwa unamaanisha nini hapa? Yaani mwanaume aishi na mimi kwa akili kwamba mimi sina akili? Anasema kwa sababu kuna upungufu wa nguvu. Kwa hiyo alivyoibiwa akili bustani ya Eden, alipunguziwa nguvu. Kisoma waraka wa kwanza wa Petro 3:7. Haleluya. Mwambie jirani yako, umeshaanza kumuelewa mtumishi pale. Akili. Na ndio maana ni rahisi sana mwanamke kuingiliwa kwa akili. Ni vigumu sana kuchukua akili ya mwanaume. Unaweza ukakuta binti ana digrii mbili, alafu anakutana na kijana ana certificate, alafu kijana anaanza kumpiga Kiswahili. Sasa mimi nitakuoa bwana, nitakuoa. Unaponiona hapa mimi ni mkurugenzi msaidizi wa manispaa. Alafu yule anayesimamaga pembeni kwa rais yule ni shangazi yangu kabisa. Alafu unamwona naibu waziri wa kilimo ni mjomba wangu kabisa. Wewe una digrii mbili, mimi nitakusaidia. Sasa binti anapiga picha, ye mwenyewe msaidizi wa mkurugenzi, alafu anayesimama kwa rais mtoto wa shangazi yake, naibu waziri ni mjomba wake, mkufunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ni baba mkubwa. Huyu binti anachomokea wapi? Akili. Yule jamaa ametumia akili, na wengine ni mpiga debe wa stendi.
Na pengine hata mahali pa kukaa hana. Alafu mama mmoja amewekeza elimu kwa mtoto wake mpaka amekuja amechukua bachelor mbili, ana masters, anaenda kuangukia kwa mpiga debe wa noa zinazoenda mahali fulani hivi. It pain, inaumiza, lakini ni lango la akili, lango la akili. Mithali 30, 24 na 25, utaona Biblia inasema hivi: nilipita katika shamba la mvivu. Mithali 30, 24, nilipita katika shamba la mtu mvivu, shamba la mtu asiye na akili. Ndivyo Biblia inavyotuambia pale, shamba la mtu asiye na akili. Bwana Yesu asifiwe. I mean, Mithali 24:30. Rudi pale Mithali 24:30. Alafu tutakuja hapo. Mithali 24:30. 24. Tuanzie pale 24. Asante. Nilipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizaituni, la mizabibu la mtu asiye. Huyu mtu alikuwa na shida hizi. Moja ni mvivu, lakini ya pili hana akili. Ukiendelea kusoma mistari ya huko mbele utaona Biblia inasema shamba likamea mbigili, kwa sababu ameliwekeza shamba alafu hajalifuatilia shamba lake. Huyu ni mtu asiye na akili. Okay, akili amezipotezea wapi? Kama hatutarudi Eden, hatutajua huyu ndugu akili zake zimeendaje. Haleluya. Akili ndiye mtengenezaji wa maarifa. Huwezi kuwa na maarifa kama akili zako haziko charged. Ndio maana utaona Hosea 4:6, my people perish because they lack knowledge. Maarifa ni ufahamu ulioendelezwa, ni akili iliyochakatwa inaenda kutengeneza maarifa. Hivyo mtu akishapewa maarifa anakuwa mbunifu, anakuwa ni mbunifu, lakini chanzo chake ni akili. And then ukirudi sasa Mithali 30, 24, 25, ndipo anasema kuna viumbe vilivyo vidogo sana duniani, lakini vinavyo akili nyingi sana. Havina nguvu, lakini vinavyo akili nyingi sana. Alafu anasema chungu ni mdudu mdogo sana, hujikusanyia chakula chake kipindi cha hali, hukusanya mazao yake kipindi cha jua. Anakusanya, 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 anajiwekea akiba. Hana kiongozi, hana akida, lakini anazo akili. Haleluya, haleluya. Ndio maana adui akija akiwinda eneo lako la akili, akilizuru eneo lako la akili, amekuvuruga mahali pakubwa sana. Kama Mungu alimpa Adam lango la kuzalisha, jambo la pili ilikuwa zinahitajika akili za namna atakavyozalisha. Akili ni zaidi ya ubongo. Akili ni zaidi ya ubongo. Ubongo ni kwa ajili ya elimu ya dunia. Akili ni kwa ajili ya kumfanikisha mwenye akili. Ndio maana mwanadamu anapozaliwa, Mungu anampa akili ya kibinadamu kabisa, ambayo inazungumzwa kwenye Mithali 3 mstari wa 5. Anasema zitumieni akili lakini msizitegemee. Maana yake kuna akili ambayo mwanadamu alipewa na Mungu, lakini huwa inafika mahali inagota. Ila kuna akili zisizo na mwisho ambazo tunapewa baada ya kuokoka, baada ya kuzaliwa mara ya pili. Then kuna akili tunapewa zinaitwa akili za moyoni.
Ndizo zile akili ambazo Yesu alizizungumza kwenye kitabu kile cha Luka 24 mstari ule wa 45. Anasema akawafungulia akili waweze kuelewa na maandiko, ikimaanisha hizi akili tayari zilikuwa zimefunikizwa. Luka 24:45, Yesu akawafungulia akili wapate kuelewa na maandiko. Shetani anawinda sana akili. Nisikilize, shetani anawinda sana akili, anajua nini kiko ndani ya akili. Yesu, sikia hii tena, Yesu aliyetumwa na Baba yake aje ulimwenguni atukomboe sisi na kuturejesha kutoka umateka ili tuweze kuingia katika raha ya Bwana. Akakubali mateso, akapigwa mijeredi. Ngoja nikwambie, haikuwa inatumika fimbo ya kawaida, haikuwa inatumika fimbo ya Masai, ilikuwa ni zaidi ya fimbo ya Masai. Walikuwa wamechoronga kama nyaya za umeme, halafu zimechongoka namna hii. Kwa hiyo wakimpiga zinachoma ndani ya mwili wake, zinatoa nyama, damu inatoka. Alikubali yote haya kwa akili zake ili awakomboe watu walioibiwa akili zao, wapate akili na waweze kurudi kwenye mifumo ya Mungu. Kuna mtu anazungumza naye, akaenda msalabani, akavuliwa mavazi yake yote, akakubali aibu kabisa, na Mungu Baba yake akataka kuficha aibu ya mwanaye, akatengeneza giza, likaja masaa 4 mfululizo limetanda pale mpaka alipokata roho, mpaka Yusufu wa Arimathaya anaomba kushusha mwili, ndipo giza linaondoka. Lakini yuko kwa ajili ya kununua akili zilizoibiwa. Akakubali kwenda kaburini kabisa, akaenda kuzimu, anapokonya funguo kwa ajili ya Petro na wenzake. Cha ajabu sana, Petro akaja akaibiwa tena akili, akarudi kuvua samaki. Mungu hakumwambia akavue samaki, alimwambia utavua watu. Kwa hiyo lengo lake alisema, subirini hapa, ninaenda kuchukua funguo kuzimu. Hizi funguo sio za kwangu, ninawaletea za kwenu, zitawasaidia kwenye maisha yenu ya kawaida. Kaeni hapa. Lakini kwa sababu Ibilisi anajua lango la akili na matumizi yake, akafumua akili za Petro, akawaambia wenzake, twendeni tukavue samaki. Hiyo ni Yohana 21 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Akawaambia, mimi Petro ninarudi kuvua samaki. Na wale ndugu zake akamwambia, nasi tutaenda pamoja na wewe. Ikimaanisha shetani alishafunikiza akili tena. Wanawaza kurudi tena kule, wanawaza kurudi Misri. Uliwahi kusoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 16, wakati wale ndugu wanasema hivi, ni bora tungekaa Misri tule matango, tule vitunguu saumu, tule matikiti maji na samaki. Kwa nini? Adui anapofunikiza akili, mtu anaweza akakumbuka kitu kilichopita. Paulo anasema hivi, pamoja na mambo yote na sahau yaliyopita, jambo moja nimelijua kwa Bwana, kuyatafuta yajayo na kuachana yaliyopita, maana kwangu hayana msaada. Nimeshazaliwa kwa upya, nimefunikizwa na nguvu mpya na akili mpya. Hapa mwendo ni mbele kwa mbele. Nikikutana na Warumi mimi na wao, nikikutana na Mafarisayo mimi na wao, nikikutana na Wayunani mimi na wao, nikikutana na Wamang'ati mimi na wao, wala sisumbuki. Ni Mwebrania wa Waebrania kweli kweli, siogopi wala sina mpango wa kuasi maono ya mbinguni. Hapana, maono ninayo. Nisikilize, biashara unaokuwa nayo na Mungu unamtumikia, na kwenye maombi upo, na kwenye mkesha upo. Oh, Bwana afungue akili zako.
Amen.
Bwana afungue akili zako.
Amen.
Bwana afungue akili za watoto wako.
Amen.
Bwana afungue akili za ndugu zako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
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 Amen.
Katika damu ya Yesu.
Amen.
Lango la akili lifunguke.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wiki hii ni jambo moja tu. Restoration must take place.
Amen.
Lazima urejeshe uchukue nafasi yake.
Amen.
Lazima uchukue nafasi yake.
Amen.
Kama waliiba akili ili kupunguza uwezo wa biashara yako, Bwana akurejeshee maradufu.
Yes.
Bwana arejeshe maradufu.
Amen.
Bwana arejeshe maradufu.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory be to Jesus.
Hallelujah.
Glory be to Jesus.
Hallelujah.
Uliwahi kumsoma Paulo sawa sawa? Alikuwa anakaa saa ingine na wafalme, alafu anawaambia sikia Erasto, sikia na wewe Agripa, mimi Paulo ninazo akili nyingi sana, sina mpango wa kuyaasi maono. Alikuwa na akili zipitazo kawaida. Nasema Bwana leo amvuvie mtu mmoja akili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Napokea. Napokea. Amen. Amen.
Akili zikakusaidia wewe na kizazi chako, ukatabiria uzao wako, utabiria na ndugu zako, uwaambie ukoo huu unazo akili sana, uwaambie familia yetu ni watu wenye akili nyingi sana, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Napokea. Napokea. Yes. Napokea. Ndio. Napokea. Yes.
Sema amina kama umeelewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu ameenda Amerika halafu anarudi hapa anaongea kama mtu mwenye kifembe, maana yake amepungukiwa na akili.
Yes.
Akili, akili, anahitaji msaada wa kuinstall akili ziweze kukaa ndani yake.
Yes.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako unamwelewa chanda cha Bwana.
Unamwelewa chanda cha Bwana?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako Bwana anaenda kuturejeshea akili.
Bwana anaenda kuturejeshea akili.
Hajakuelewa, mwambie Bwana anaenda kuturejeshea akili.
Bwana anaenda kuturejeshea akili.
Ngoja nikupe mifano michache hapa ya watu ambao walikuwa na akili. Walikuwa na akili. And then hapa nitaongelea juu ya Agano la Kale, lakini walikuwa wanazo akili. Sema akili.
Akili.
Sema tena akili.
Akili.
Haleluya.
Amen.
Akili ni msingi mama wa uzalishaji. Akili ni msingi mama wa uzalishaji. Na ndio maana akili ina matumbo yake matatu. Akili ina matumbo yake matatu. Akili ni mfuko ambao una matumbo yake matatu. Tumbo la kwanza ni tumbo linalokupa kufikiri kwa habari ya mambo yajayo. This is we call imagination womb. Ni tumbo la kiroho lililotengenezwa na akili linalokusaidia kuwaza mambo yajayo. Lakini tumbo la pili ni tumbo linalokupa kufanya maamuzi ya papo kwa papo. Nataka niingie kwenye ajira, and then unachukua hatua, nachukua application zangu napeleka kwenye taasisi. That is we call contemplation womb. Ni tumbo la wakati husika, wakati huo huo unafanya maamuzi. Alafu tumbo la tatu la akili linaitwa tumbo la kumbukumbu, ambalo wanasayansi wa kawaida wanaita medulla oblongata, ambayo inakupa wewe kutunza kumbukumbu. Kama kuna mwanasayansi yuko hapa, inakupa wewe kutunza kumbukumbu. Ili tumbo la kutunza kumbukumbu likiharibika, ukiota ndoto unasahau, ukiota ndoto haukumbuki, kwa sababu wameshaliharibu ili tumbo tayari. Unaweza ukaota ndoto za msingi kabisa ukumbuki. Unasema mtumishi unaongea kitu gani? Nenda kamsome Nebukadreza, aliota ndoto alafu akasahau kwa sababu walikuwa wamefunga medula oblongata. Kwa hiyo akumbuki. Akawahangaisha wenye hekima na wachawi na waganga na wasiri, akamwambia nijulisheni ndoto niliyoota usiku, la sivyo nitawakatakata. Sasa wewe umeota ndoto kitandani mwako, chumbani mwako, sisi tutajulia wapi? Sisi tunajulia wapi? Danieli alimwambia hivi, yuko Mungu mbinguni afunuae siri. Yuko Mungu mbinguni. Hiyo ni Danieli 2:28. Danieli anamwambia yuko Mungu afunuae siri. Mungu mbinguni afunuae siri. Danieli 2:28. Akawaokoa wachawi na wenye hekima. Sasa tumbo lake la kumbukumbu ndilo tumbo linalotafsiri na kufasiri ndoto. Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja nikupe mfano angalau mmoja tu, angalau mmoja tu.
Utaona ile Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza, Biblia inatuambia mtu mmoja alikuwa na wanawake wawili, jina lake aliitwa Elikana. This scripture is very famous. Mmoja aliitwa Penina, mwingine aliitwa Hana. Mwingine ana uzao, mwingine ana uzao, lakini mmoja ana akili, mwingine hana akili. Sasa walikuwa wakienda kwa kuhani Eli mwaka kwa mwaka kufanya ibada na kutoa sadaka. Maandiko yanasema siku moja wakiwa wanafanya ibada, Hana akaanza kunena kwa lugha. Ananena kwa lugha. Wao wanakula chakula, yeye ananena kwa lugha. Sharatabai, sharatabai, shatakarabai, seketi, shakatalabai, rabadasakatayabai, retekasakabai. Wanasema huyu mtu amechanganyikiwa, huyu amechanganyikiwa. Mwanamke yuko ratekosalabai, ratekasalabai. Kumbe Mungu alikuwa amemfunulia akili kwamba kuna conversation lazima iendelee hapa, na hii conversation ni kwa ajili ya jambo moja tu. Mimi Mungu ninahitaji nabii, wewe unahitaji mtoto, kwa tunabadilishana. Mimi nakupa mtoto alafu wewe unipe awe nabii kwangu. Hai karabasatea rapasakatea rapasa.
Amen. Amen.
Hawa wanafikiri kalewa, hawa wamechanganyikiwa. Yeye anafanya communication, anafanya mawasiliano pale ya kitu ambacho baada ya kumaliza Mungu akamsaidia akapata mtoto wa kiume, akampa jina Samueli, na akaja kuwa nabii mkubwa sana Israeli na duniani kote. Lakini Hana, Mungu alimvuvia akili, akili. Haleluya. Nasema mtumishi, unaongea kitu gani? Kanieleze kazi moja ambaye watoto wa Penina walifanya angalau hata kidogo tu. Hakuna mahali tunaonyeshwa. Lakini huyu mtoto aliyotokana na akili alikuwa nabii mkubwa kabisa. Mwambie jirani yako akili.
Akili.
Msemeshe tena, mwambie akili.
Akili.
Hajakuelewa, mwambie akili.
Akili.
Ndio maana tunawinda sana eneo la akili lisiharibiwe. Likiharibiwa watu wanapita kwenye mateso. Adui anawinda akili. Ndio maana unaona mtoto ameanza vizuri shuleni, ameanza amechukua digrii ya kwanza, anaanza digrii ya pili anakuwa kichaa. Wanawinda akili. Mwangalie jirani yako, mambo unamuelewa mtumishi pale. Haleluya. Mwanamke mwingine anaitwa Esther. Baada ya kutangaziwa habari ya kuuawa kwa Wayahudi, ile sura ya 3 ya Esther, Mordekai akatuma wajumbe wamwendee Esther. Sura ya 4 mstari wa 11 na 16 tunaona Esther anakubali wito. Halafu anawaambia, nimeshapata akili hapa. Mungu amenipa akili. Ili jambo hili, ili tusiweze kuuawa, mniombe mimi nipate kibali kwa mfalme. Nikishapata kibali nikiingia, ili jambo limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 5 mstari wa kwanza, Esther anaenda kwa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme. Fikiri saa hii Wayahudi walikuwa uhamishoni, wamechukuliwa mateka, na Esther mwenyewe alikuwa katika uhamisho, amechukuliwa mateka, akapata bahati ya kwenda ikulu, lakini wanatakiwa kuuawa, hawana mali hata kidogo. Alivyoingia kwa mfalme kama mfalme, mfalme akamwambia, unataka nini? Hata nusu ya mali nilizo nazo nitakupa. Nina majimbo 120, ngome Shushani, tutagawana 60 kwa 60. Utachukua 60, nitachukua 60.
Hawa Wayahudi hawajawa matajiri, wakagawana majimbo, akawapa rasilimali. Nyumba aliyokuwa anaishi Hamani, Mfalme Asuero akamwambia Esther, chukua hii ni ya kwako, kama utampa Mordekai utampa ndugu yako akae hapa. Akili baada ya kuchaji, mashtaka yao yaliishia pale, na kutangazia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Yes.
Kila mashtaka yaliyokuwa yameandikwa juu yako leo yanateketea.
Yes. Amen.
Leo yanateketea.
Amen.
Leo yanateketea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio maana Biblia inasema katika Warumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi, ule mstari wa kwanza, ndugu zangu, basi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu na yenye kukubalika kwa Bwana. I beseech my brethren, present your body as a living sacrifice and holy unto God. Alafu mstari wa pili anasema, be not conformed to this world. Be not conformed to this world, but be transformed by renewing your mind. Anasema wala msihangaike na tamaa za dunia hii, ila mfanywe, mgeuzwe, mfanywe upya kwa kugeuzwa nia. Biblia ya Kiswahili imeandika nia, Biblia ya Kiingereza imeandikwa akili. Mgeuzwe akili, maana adui alikuwa amezigeuza upande mwingine. I beseech, be not conformed, but be transformed by renewing your mind. Unajua alikuwa anaongea nini pale? Alikuwa anaongea kitu kikubwa sana Paulo. Anasema hivi, Mungu anataka atugeuze sisi tufanane na utukufu wake, utukufu hata utukufu. Tuhamishwe, tuhamishwe, tuhamishwe. Lile neno limetumika pale kuhamishwa kwenye Warumi 12:2. Ukisoma vizuri kwa Biblia Kigiriki inasema metamorphose, metamorphose. Ukishaona neno metamorphose, tunakubadilisha mpaka jina. Wewe kama ni Salakekia, umetoka kwenye ukoo wa Salakekia, unaenda kuolewa na ukoo wa Akio. Ukishaolewa kwenye ukoo wa Akio, hauitwi Salakekia, unaitwa Akio. Metamorphosis. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasema hawa ninazigeuza akili zao, kwa sababu adui ameshazigeuza akili zao, haziwazalii matunda tena. Kwa hiyo ngoja tugeuze akili zao. Kisoma pale Warumi 12 ule mstari wa pili. Hebu soma kwa sauti yako pale. Aha.
Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Akili zinakupa kufanya mapenzi makamilifu ya Mungu.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema the path of the justice is like a shining light. Anasema na njia za mwenye haki ni kama nuru ing'aayo na kuzidi kung'aa. Mithali 4:18. The path of the justice, the path of the righteous is like a light that shining, shining brighter and brighter into the perfect day. Kumbe mwana wa Mungu, ukishakuwa na akili leo, ukiwa na uchumi unatakiwa usishuke. Uchumi unatakiwa upande uende hapo juu.
Amen.
Unatakiwa uende hapo juu.
Amen.
Anasema inang'aa siku kwa siku, hata siku kamilifu, hata siku kamilifu. Saa ingine unapoona kuna huzuni inakuja, unamwambia okay, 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 okay. Huzuni inakuja, lakini unakaa juu yake. Uchungu unakuja, unakaa juu yake.
Amen.
Si imeandikwa Warumi 8:11, Roho yule aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anaishi ndani yetu. So we live above challenges. Tunaishi juu ya. Tunaenda sawa sawa, watumishi wa Bwana.
Amen.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Ndio maana utaona kwenye Wakolosai 1:27 pale anasema ilimpendeza Mungu, Mungu alipendezwa akaufunua utukufu wake kwa hao mataifa. Utukufu huu ni Yesu. Yesu Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Jesus Christ in us, the hope of glory. Tunapokuwa na yeye, no fear. Ai, no fear.
Ukikutana na mtu akikutishia hapo, mwambie nina damu ya Yesu humu ndani
Amen.
iliyojaa utukufu, inayoshinda damu za mafahari. Roho wake anaishi ndani yao.
Amen.
Hata wanapokusemesha wanasema huyu atakuwa maskini tu, atakuwa maskini, waambie okay. Njia za mwenye haki hung'aa sana na kuzidi kung'aa hata siku kamilifu. I prophesy unto you.
Amen.
Njia zako zikang'ae sana.
Amen.
Nasema njia zako zing'ae sana.
Amen.
Maisha yako yakang'ae sana.
Amen.
Natangaza yakang'ae sana.
Amen.
Natangaza yakang'ae sana.
Amen.
Na furaha iwe juu yako.
Amen.
Na furaha iwe juu ya watoto wako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Let be overflowing of joy.
Amen.
Wacha kuwe na mafuriko ya furaha.
Amen.
Pokea mafuriko ya furaha katika jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Pokea mafuriko ya furaha kama mshumaa wakao.
Napokea. Yes.
Pokea mafuriko ya furaha.
Napokea.
Pokea mafuriko ya maongezeko kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye elimu yako, kwenye ndoa yako, kwenye kampuni yako, kwenye utumishi wako.
Napokea. Yes. Napokea. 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 Napokea.
Receive.
Napokea.
Receive.
I receive.
Receive.
I receive.
Receive.
I receive.
Receive.
I receive.
In the name of Jesus.
Napokea.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kutabiria mwana wa kanisa hili, na wewe uliokuja hapa, Mungu akubariki Bwana.
Yes. Ndio. Napokea.
Mungu akuneemishe kwa neema iliyotukuka katika jina la Yesu.
Napokea. Ndio. Yes.
Ile salamu yetu tunapokutana tunasema Shalom Emmanuel.
Ndio. Ndio. Yes.
Tunapiga honi.
Ndio.
Huyu anapiga na gari hii.
Yes.
Na huyu anapiga na gari hii.
Napokea.
Lakini zinamaanisha Emmanuel.
Napokea.
Kwa kuwa Mungu ametubariki.
Napokea.
Mungu ametuneemisha.
Napokea.
Mungu ametuonekania.
Napokea.
Mungu ametushibisha.
Napokea.
Tunapokea utele.
Napokea.
Kwa damu ya Yesu.
Napokea.
Tunapokea utele.
Napokea.
Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Napokea.
Hata nguo yako ikamtambulisha Emmanuel.
Yes. Amen.
Hata gari lako limtambulishe Emmanuel.
Yes. Amen.
Biashara yako imtambulishe Emmanuel.
Yes. Napokea.
Utumishi wako umtambulishe Emmanuel.
Yes. Napokea.
Hey!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Wacha magari yapige honi.
Yes.
Yakipiga honi anasema Shalom Emmanuel.
Amen.
Shalom Emmanuel.
Amen.
Ni mwaka wetu wa urejesho.
Yes.
Ni mwaka wa urejesho.
Ndio.
Ni mwaka wa urejesho.
Napokea.
Tunuta anarejesha.
Yes.
Madumadu anarejesha.
Napokea.
Parare anarejesha.
Amen.
Na nzige anarejesha.
Amen.
Na Myebusi anarejesha.
Amen.
Na Muhivi anarejesha.
Amen.
Na wachawi wanarejesha.
Amen.
Na waganga wanarejesha.
Amen.
Ni mwaka wa marejesho.
Amen.
Receive.
Amen.
Gonga tano na tajiri jirani yako hapa, mwambie tajiri, nakusii katika Kristo Yesu, pokea baraka, pokea uwezesho, pokea uchumi mpya, pokea neema mpya, pokea.
Tajiri nakusihi katika Kristo Yesu, pokea baraka, pokea uwezesho, pokea uchumi mpya, pokea neema, pokea na pokea.
Kama adui alifinya sindano kwenye akili zako, adui anapigwa leo.
Yes. Napigwe.
Tunachomoa kila sindano kwenye akili.
Yes.
Tunachomoa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Tunachomoa ilisi kwenye akili.
Yes.
Sema chomoka.
Chomoka.
Unajua mimi naona ni watu wakubwa wenye mafanikio makubwa wako hapa.
Napokea.
Wako hapa, I'm telling you.
Yes.
I'm telling you.
Amen.
Lango la akili likifunguka, vitu vinakuja vyenyewe.
Yes. Amen.
Akili ni sumaku inayovuta baraka.
Yes. Amen.
Inavuta baraka.
Amen.
Inavuta baraka.
Amen.
Nasema pokea sumaku akili.
Napokea.
Pokea sumaku akili.
Napokea.
Pokea sumaku akili.
Napokea.
Pokea sumaku akili.
Napokea.
Receive.
I receive.
Oya nimwachie Masi amalizie kidogo. And then we are going to wrap on. Amen.
Amen.
Amalizie kidogo. Karibu rafiki yangu.
Amen. Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie usipoe wewe tafadhali wewe. Mtikize kidogo, mtikize kidogo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tumbo la kiroho hukaa kwenye moyo wa mtu. Tumbo la kiroho hukaa kwenye moyo wa mtu. Nabii wa Bwana amezungumza kwa habari ya akili. Na amesema akili imejificha kwenye nini? Kwenye moyo. Kumbuka Mungu alipomfinyanga mwanadamu akamuumba, alipopuliza, kitu cha kwanza alichokiingiza ni nafsi iliyo hai. Ni nafsi iliyo hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ndani ya nafsi kuna programu ya tumbo la kiroho la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo akili ikishabanwa sawa sawa na vile ambavyo tumefundishwa hapa, maana yake matokeo yamebanwa. Ili mtu awe mtu ni nafsi yake iwe salama. Mtu yoyote ambaye nafsi yake haiko salama tutamkuta kule dampo. Na yule mtu ni mtu kabisa, lakini kuna kitu kimeshabadilishwa pale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Unajua, unaweza ukawa unajiuliza, hawa ndugu walikaa pamoja wakawa wanazungumza. Mwambie mwenzako hawafanyagi hivyo.
Hawafanyagi hivyo.
Yuko Roho atendaye kazi kwenye hii madhabahu.
Amen.
Na huyo Roho ndiye anayetenda kazi ndani yetu pia.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzako, nafsi yako inatakiwa iwe salama, ili tumbo lako lipate mahali pa kukaa, na hiyo akili ifanye kazi sawa sawa.
Nafsi yako inatakiwa iwe salama, ili tumbo lako lipate hiyo akili.
Pigie Bwana Yesu makofi tafadhali.
Amen.
Danieli sura ya 4 mstari wa 16. Danieli sura ya 4 mstari wa 16. Ni dakika chache tu alafu tunaomba. Danieli sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema moyo wake ubadilike, asiwe na moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati 7 zikapite juu yake. Manake miaka 7 ya kunyeshewa mvua zipite juu yake. Huyu mtu alikuwa anaitwa Nebukadreza. Hii ni kwa sababu hakumtukuza Mungu aliyempa nafasi. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba chochote anachokifanya na ule utukufu alionao, kujulikana alikokuwa nao kwa wakati ule, alikuwa anajua ni nguvu zake. Asijue ule mfumo wa kuzaa huo ufalme ulikuwa umefichwa kwenye moyo. Na Mungu alichofanya, alimuonyesha kitu cha kutisha ambacho ninatafakari na naendelea kutafakari katika hii dunia. Kama mtu ambaye ni rais wa nchi, mwenye msaidizi wake anayeitwa makamu wa rais, ambaye ana viongozi waandamizi, wako mawaziri, wako manaibu waziri, wako wakuu wa majeshi, wako watu ambao ni watendakazi pale kwenye ikulu. Lakini Mungu alipoondoa tumbo lililozaa ufalme, alisahaulika mpaka na watoto wake. Mke aliyekuwa analala naye chumba kimoja alimsahau kwa miaka mingapi? Akasahau. Kwa hiyo Mungu ameficha siri kwenye nafsi ya mtu. Akitaka kubadilisha kitu anabadilisha tu moyo. Alimuonyesha Nebukadreza kwamba utukufu huu ulionao nimeuficha kwenye moyo, ili ujue mimi ni Mungu na ulipaswa kunitukuza niliyekutukuza hivi. Acha nikubadilishie moyo. Na nisikilize, aliyebadilisha moyo sio Mungu, aliyebadilisha moyo ni kina Danieli na wenzake. Kasome Danieli sura ya 4 mstari ule wa 17, asema hukumu hii. Umesikia ndani ya akili kuna hukumu, kuna tumbo la hukumu. Kwa ndani ya watumishi wa Mungu waliokuwa katika ile nchi, Katika ule ufalme wa Nebukadreza kulikuwepo na watu ambao waliweza kutumiwa na Mungu wakaubadilisha moyo wa Nebukadreza, wakampa moyo wa mnyama, tabia zikabadilika, maisha yakabadilika. Nilikuambia kwa habari ya aina ya watu ambao walibadilishiwa matumbo yao ya uzazi. Badala ya mtu kuishi nyumbani alijikuta anaishi makaburini. Badala ya mtu kuvaa nguo na akae katikati ya jamii, akajikuta nguo havai na anakaa uchi kule makaburini. Badala ya mtu kuwa mtumishi wa Mungu akajikuta huyu mtu ni mvuvi wa samaki, mahali pa aibu. Ndivyo kilivyompata Nebukadreza, akajikuta anaishi porini, ameuacha ufalme na enzi yake. Mungu aliwaambia watumishi wake, msiondoe kiti cha enzi, kwa sababu huyu mtu kuna wakati nitamrudisha tena. Ninataka afike mahali ajue mimi ni Mungu niwainuaye watu, mimi ni Mungu ninayewabariki watu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Zilipofika nyakati saba, zikapita zile nyakati, Mungu akarejesha ufunguo kwenye akili yake, akajua niko hapa kwa sababu ya ujinga wangu, niko hapa kwa sababu ya kiburi changu, niko hapa kwa sababu sikukubali aliye juu, kwamba yeye yuko juu ya vyote. Unajua, baada tu ya kujua vile, wale watu wakafunguka akili zao, wale watu wakajua tulikuwa na mfalme.
Yes.
Unajua, chukulie ni kitu cha kawaida hichi. Miaka 7 viongozi hawajui mfalme yuko wapi, anakula nini, anavaa nini, vikao vinakaliwa hawajui. Tuna watu kwenye familia tunaweza tukawa tunakaa nao, lakini wamepewa kitu cha Mungu wanakitumia tofauti tofauti. Maketerebasusa. Wana uwezo wa kubadilisha moyo wako. Uliyekuwa bilionea ukajikuta unakuwa maskini. Uliyekuwa mtu mkuu sana kwenye NGO fulani unajikuta unakuwa mfanyakazi wa kawaida, unakuwa ni mtu wa kufagia, wa kufagia, sio wa kampuni. Anafagia, anadeki, sababu amebadilishiwa moyo. Sio kama unanielewa.
Amen.
Mungu anaongea kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Suleiman, Methali ile sura ya 4 mstari wa 21. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Huko ndiko Mungu alikoficha siri ya kuzaa mambo, siri ya kuinuka na kustawi. Lakini angalia mambo tunayokutana nayo kwenye maisha, yote yanalenga moyo, yote yanalenga moyo. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu kwa mtu inakaa kwenye moyo, na nguvu ya shetani kwa mtu ni kuusofisha moyo kwa matukio yasiyopendeza. Moyo wa mtu ukishaguswa, ni uzalishaji umeguswa, mfumo mzima umeguswa, kila kitu atakiona ni kibaya. Huyu akutukuza tu Mungu, akageuzwa akawa mnyama. Okay. Kumbuka hawa ni kina Danieli walifanya hii mambo. Ni kina nani? Kuna watu wamevurugwa maisha yao, nafsi zao zikabanwa. Kwa hata wakati Mungu anataka kumuinua mtu, kuinua huduma iliyo ndani ya mtu, anashindwa. Kwa nini? Kwa sababu zile programu ambazo Mungu aliziweka ndani yako wakati umeumbwa hazipo, zimeibwa, zimeharibiwa, zimevurugwa. Kwa unajikuta unapofanya haufanyi kwa kiwango. Hivi hujawahi kufanya jambo alafu unasikia hujafanya kwa kiwango ulichotakiwa kufanya? Wewe mwenyewe unajishuhudia moyoni kabisa, sikutakiwa kufanya hivi, nilitakiwa nifike pale, lakini ule uwezo wa kukusaidia kufika pale haupo, na unajijua una uwezo wa kufanya. Mungu akakurudisha nafsi yako jioni ya leo.
Amen.
Nasema Mungu arudishe nafsi ya mtu hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo nafsi irudi, hata kama wamekuvuruga kwa maombi mabaya, wakakuvuruga kwa sadaka zao, wakakuvuruga kwa matamko yao, Katika jina la Yesu Kristo, nafsi ya mtu inaenda kutoka, nafsi ya mtu inaenda kutoka, ili ile akili ambayo Bwana ameirejesha ianze kufanya kazi kwa viwango vilivyokusudiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Yeyote aliyefichwa porini, yeyote aliyefichwa msituni, yeyote aliyefichwa kwenye milima, ninaamuru atoke mahali alipo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen. Amen.
Mfalme wa nchi anafichwa msituni na maombi. Anafichwa msituni na nini? Haya, chakula cha nafsi ni maneno. Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao hula matunda yake. Kwa hiyo ulimi unapozungumza, unalisha tumbo, unalisha nafsi, unalisha nafsi. Sasa wewe unajua ni akina nani wamekulisha vitu na walivyokulisha hivyo vitu ni vya aina gani? Kwa kawaida nafsi huwa inataka kufanya kula kile inapenda, nafsi ya mtu. Lakini ulimwengu wa roho, kwa sababu unajua nafsi ina tabia ya kunasa maneno. Kwa sababu gani? Nafsi ni kitu cha kiroho kinachokula vya kiroho. Sinategemea mwenye nafsi yuko kiroho kwenye kona ipi, kwa sababu kama uko upande wa Mungu, mtumishi wa Mungu hata kama yuko nyumbani akiongea chochote kinachomhusu Mungu kinanasa kwenye nafsi yako, haijalishi umbali utakao kuwepo. Kama ni adui yako yuko kwenye kona, anaweza akaongea chochote. Ikiwa nafsi yako haiko salama, itanasa, itachukua. Kuna wakati huo umelala, lakini adui yako ameshaiona nguvu yako, anakupiga kwa maneno usiku kucha. Asubuhi unaamka huna hamu hata ya kwenda kazini, huna hamu ya kuendelea na mradi uliokuwa nao. Nimewahi kukutana na mtu mmoja, alikuwa ni tajiri mwenye miradi mikubwa katika mji unaomtumikia Bwana. Afika mahali anataka kujiua, nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia wanatafuta kuniua, kila ninapofanya kitu wananiendea kwa waganga, wananivuruga, na wengine wananifuata ana kwa ana, wananiambia hautatoboa mwaka huu. Akafika mahali hana hamu ya kufanya chochote. Ushawahi kuona tajiri mwenye fursa za kutosha za kuinuka na kustawi, anakata tamaa na kujifungia ndani, anafunga na ofisi zingine. Ofisi haifunga kwa sababu imekosa bidhaa, anaifunga kwa sababu hakuna tena ule moyo wa kufanya hiyo kazi. Nilipokutana naye nikamwombea, unajua kuanzia hapo maisha yake yakabadilika kabisa, akawa mtu mwingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hatua zake zikabadilika, hatua kwa hatua, akaanza kufungua zile biashara. Geukie mwenzako mwambie, sitachoka njiani, nafsi yangu lazima irudi hapa katika jina la Yesu Kristo.
Sitachoka njiani. Nafsi yangu irudi hapa katika jina la Yesu.
Na leo kuna watu Mungu anaenda kuwarudisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sasa nisikilize, kama ni kuumizwa kwenye swala la utumishi, nimeumizwa, ninajua kuumia. Kama kuombewa mabaya, nimeombewa na watu wamefunga, wametoa na sadaka, na wengine ni wakubwa hata kuliko mimi, wametangulia mbele yangu kwenye utumishi. Saa nyingine Roho wa Mungu anakufungua macho, anakuambia mwangalie huyu anachofanya, ona. Namwambia sasa anafanyaje? Akanambia futa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nikafika mahali nikachoka. Rafiki yangu ni shahidi. Kuna saa unachoka, usipopata mtu mwenye nguvu ambaye hajachoka na nafsi yake haijaharibiwa, huwezi kuinuka tena, utaharibikiwa. Lakini Mungu akainua watu wakaniambia hapana, kuna mahali unatakiwa kwenda.
Yes. Amen.
Nikanyanyuka tena. Siku moja baba yangu ambaye ni mbeba maono ya madhabahu tunayomtumikia Bwana akaniambia, acha ujinga. Unajua lile neno kwangu lilikuwa kama uponyaji. Nikaanza kuzifikiria. Akaniambia unatafutwa kwa sababu ya hii na hii na hii. Nikaamka. Sikilize. Nafsi ikishachukuliwa, mfumo mzima wa maisha yako unavurugika.
Yes.
Huna hamu na chochote. Unaweza ukawa una kila kitu kizuri, lakini kila kitu unakiacha hapo. Una nyumba nzuri, lakini huoni tena uzuri wa kile cha kwako. Unachoka.
Kwa nini? Kwa sababu haukuumbwa kwa utaratibu wa nafsi yako kutumika kwingine. Uliumbwa ili nafsi ifanye kazi ndani yako, mzalie Mungu matunda. Wanapoiba manake wanaiba uwezo wako, wanaiba akili yako. Acha Mungu arudishe nafsi yako na vyote vilivyo ndani yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Daudi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kushangaza. Na akasema na nafsi yangu inajua hayo. Kuna namna ndani ya nafsi Mungu ameweka password ambayo kwa kila anayemjua Bwana kuna kitu atakuwa anajua, kuna kitu atakuwa anajua. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kimewekwa na Mungu mwenyewe ili kukutofautisha wewe na jirani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zaburi ya 34 mstari wa 22. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake. Acha Mungu akakukomboe.
Amen.
Acha Mungu akarudishe hiyo nafsi.
Amen.
Acha Mungu akairudishe hiyo nafsi tafadhali.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Acha Mungu arudishe hiyo nafsi.
Amen.
Acha Mungu arudishe hiyo nafsi.
Amen.
Makatarabas. Shelibasofabayadieke. Ushakatarababos. Hili ni kongamano samaragede la urejesho. Una nafsi ya mtu inarudi ili tumbo lipate mahali pa kukaa, ili akili iwe huru na iweze kufanya kazi kwa viwango vyake. Mungu alimwambia Musa, nimekupa kina Bezaleli, nimewajaza moyo wa akili. Acha Mungu akakujaze moyo wa akili, na katika huo moyo Mungu kupitia wewe akaishangaze dunia katika jina la Yesu Kristo. Yesu aratebe. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Saka paradebosh bekatala bababosh berisofayama. Hebu inua kiu yako, mwambie Bwana, natamani tu leo mara moja hii tu nafsi yangu irudi, akili yangu irejee, nafsi irudi, akili yangu irejee. Kapere sufala kata shemakoraskeperama riko sakantalamando repakato sakayadie riema sofavae pekentele kushkapa o shalakani mehesa paigedora rakopoko sakantapayadie reko kasketali maatosakaya. Hebu nena kwa lugha kidogo. Kapeski paramando rosa kataya. Kama unaweza kunena kwa lugha popote ulipo, nena kwa lugha. Na kama bado hujabatizwa ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu wa kunena na kupewa lugha nyingine, mwambie Bwana, nafsi yangu isibaki kifungoni, nafsi yangu isibaki mahali pa uharibifu. Ninaomba mara moja hii, e Bwana, nguvu zako zikanichilie mahali walikoniweka, kwa maneno yao, kwa ibada zao, kwa sadaka zao. E Bwana, paza sauti yako, mwambie Jehova. Rasapakotase ekapara soka emperekesuza lakaya andeskapantarakura resosakataya pa rakokapasekantaya asapakarosakira eresasokapimando ransekata ransekapakaya eshatakakapa apaposo katara rasoka. Kadiri unavyoomba kwa kunena kwa lugha, nafsi yako inapona. Kuna watu nafsi zimejeruhiwa, kuna watu nafsi zimebomolewa, kuna watu nafsi zimetobolewa, kuna watu nafsi zinavuja damu, kuna watu nafsi zinavuja usaha. Endelea kumuita Bwana, endelea kumuita Bwana. Wewe sio mtu wa kawaida, ndio maana uko hapa, ndio maana unatusikiliza. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Ayakapa esaka rasapakatakara rimantapa rimantoposakaya erisekentekera erisapaya mando arasofia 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 arasofia. Kuna watu nguvu za Mungu ziko juu yao, kuna watu nguvu za Mungu ziko juu yao, akili zao zinarejea kwa jina la Yesu Kristo, nafsi zao zinarudi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asapa apa apakata apakatarakato arasakapa arasakiakataya resapaya resakaya. Hii ni saa yako ya kupona.
Dakika chache lakini zenye mabadiliko ya kihistoria. Yes, ndio. Kila aliyekukalia akatamka maneno mabaya juu ya nafsi yako, kwa jina la Yesu Kristo, ninaongea na wasemaji wa kiroho waliopewa kazi ya kusema sawasawa na wale wa kitabu cha Ezekieli ile sura ya 11 na mstari wa 3, kwa jina la Yesu, wale 25 na wale wawili waliokaa kwenye lango la kaskazini, kwa jina la Yesu, hao leo waliokalishwa sekei, waliokalishwa sekei, waliokalishwa sekei, waliokalishwa popote pale, kwenye lango, kwenye lango, kwenye lango, kwenye lango, kwenye lango la akili, kwenye lango la tumbo la uzazi, kwa jina la Yesu, ili vizaliwe vitu tofauti na vya Mungu. Tunatabiri kwa jina la Yesu Kristo, waliokusudiwa na ufalme kuwa matajiri wanakuwa matajiri, waliokusudiwa kuishi wanaenda kuishi. Hii madhabahu, hawa watu sio wachache, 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 hawa watu sio dhaifu, hawa watu sio wachache, hawa watu sio dhaifu, hawa watu sio wachache. Mipaka yao imeenea, mipaka yao imeongezwa, mipaka yao imezidishwa sana. Hawa watu wanazaa sana, hawa watu wameongezwa sana. Baraka ya Bwana iko juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, wewe ndiwe Mungu unayeyatangua maneno yao na kuyazuia mashauri yao kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunatangua maneno yao, tunayaharibu maneno yao, tunayaharibu hayo waliokutamkia, waliosema hautakuwa tajiri, waliosema hautamaliza vizuri, waliosema hautasimama kwenye njia ya wokovu vema, waliosema hautamtumikia Mungu kwa nguvu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, aliyeanzisha hiyo safari ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Yeye ndiye ataikamilisha hiyo safari, hiyo safari ya ndoa yako, hiyo safari ya uchumi wako, hiyo safari ya afya yako, hiyo safari ya biashara yako, hiyo safari ya kampuni yako, hiyo safari ya familia yako. Anaikamilisha, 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 anaikamilisha. Yeye ndiye msemaji mkuu. Sakarababo saka.
Yes, endelea kunena, endelea kunena. Zalezo zezele paladia zoza. Raparadia doza lina nozelia taya. Zainda baragoza lia toza labadei. Inua mikono yako tu, inua mikono yako tu. Wakati mtumishi anaendelea kuomba hapa na wakati nitaenda kumuinua nabii wa Bwana. Nasikia kuna watu watatu wako hapa. Ni magenius. Magenius. Napozungumza magenius inamaanisha ni watu ambao walikirimiwa akili nyingi sana na Mungu. Na adui amekea kiwawinda, saa nyingine wanaota wanachomwa sindano. Kama Mungu aishivyo, mahali popote ulipo wewe mtu unayekusemesha, malaika akufuate hapo. Malaika akufuate arudishe zile akili zako nyingi. Ni mtu mbunifu sana, yuko humu ndani. Ni mtu mbunifu, amepewa neema ya kubuni sana. Ni ana akili nyingi, yuko katikati yetu hapa. Kama Mungu aishivyo, malaika ni kama tia huyo mtu na akimbia madhabahuni haraka. Ndio, hayo sio maisha yake. Shapapapasata. Hayo sio maisha yake, sio maisha yake. Nasikia sauti ya bibi kikongwe anasema, wewe acha, usimsaidie huyo, maana akitoka familia yake imetoka. Nasema kama nabii wa Bwana, huyo mtu atoke sasa hivi, huyo mtu atoke sasa hivi. Nasema kwa mamlaka ya Kristo Yesu, huyo mtu akili zake zirejee. Ndio huyo hapo, ndio huyo hapo. Bado mwingine, wako watatu, wako watatu. Malaika kamata hao, ni hazina ya kanisa, ni hazina ya kanisa. Ndio malaika nikamatia hao. Wengine wamebeba huduma ya deliverance ndani yao, Wamebeba huduma deliverance ndani yao. Na mwingine ni mwanamke mdogo mdogo yuko hapa, lakini ni nabii, lakini ni nabii, lakini ni nabii. Akili zake zinafunguka na muhitaji akimbia haraka, ndio pisa, akimbia atumikia mapenzi ya Bwana. Shakatapakatapa sakapaladia. Inua mikono yako, sema, e Bwana, nisaidie akili zangu nisizoeze kuwaza mambo ya juu sana, katika jina la Yesu, amen. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, nauliza swali hili msingi sana. Hebu wale waliotoka Moshono, nyosha mkono wako juu. Wale waliotoka Moshono, nyosha mkono wako juu kabisa. Asante sana, kuna mikono hapo. Shusha, nashukuru. Wale ambao sio wa hapa wala sio wa Moshono wamekuja kwenye kongamano, hebu nyosha mkono wako juu. Asante, asante. Kuna mikono iko hapo. Asante sana. Wa madhabahu hii, nyosha mikono juu. Asante sana. Mungu wa amani awabariki. Kama Mungu amekupanda kwenye madhabahu hii, mwambie jirani yako hivi, hiki ni kisima cha maji.
Hiki ni kisima cha maji.
Mtu asikukoroge akili zako,
Mtu asikukoroge akili zako Akakutoa hapa.
akakutoa hapa. Baki hapa.
Baki hapa.
Hapa ni kwako.
Hapa ni kwako.
Amekuelewa, amekusikia.
Amenielewa na amenisikia.
Mtu asikukoroge akili yako kwa maneno yake mazuri. Anaweza akakusemesha maneno mazuri akakupeleka porini kama Nebukadreza. Usikubali. Baki hapa. Kuna kitu cha kwako hapa.
Amen.
Mungu amekuandalia mambo makubwa hapa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa aseme amina.
Amen.
Na nitakuomba sana ukamwambie na ndugu yako wewe wa madhabahu hii, kamwambie na ndugu yako wa madhabahu hii, mwambie hivi, Apostle Chanda cha Bwana anataka kusema na wewe kesho. Nina neno la Mungu kwa ajili yako wewe wa madhabahu hii, na wewe ambaye umekuja kwenye kongamano hili na umeona hapa ni mahali sahihi kwa ajili yako, nataka nikwambie ni mahali sahihi kwa ajili yako. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie neighbor.
Neighbor.
Msemeshe, mwambie neighbor, train your mindset to rise above.
Your mind to life Above.
Mwambie jirani, izoeshe akili yako ipande juu, iyafikie aliyo juu, ili ufanikiwe sana.
Jirani, ziweze akili yako ipande iyafikie Ili ufanikiwe.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Shangilie tena.
Amen.
Nyota yako imewaka.
Amen.
Nyota yako imewaka.
Amen.
Seke imewaka.
Amen.
Amen. Mpigie Yesu makofi mazuri zaidi ya hapo. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya watumishi wake.
Amen.
Ongeza vifijo na nderemo kwa Bwana.
Amen.
Neema bure na rehema, sama bure nilipata, hapo aliponifili kwa Kalvari. Neema,
Neema bure na neema, samana nilipewa, ndipo
alipo Mwingi nilipotea wala sikujua msalaba.
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa
Rudia tena, muda mwingi nilipotea wala sikufahamu msalaba.
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari.
Neema,
Neema bure na neema,
Oshaladakadosayaba rekepasaya rekesa
msamaha nilipewa, ndipo aliponifia kwa Kalvari.
ayabalado sheyaba ketelebakosa ripayababo shantalade. Neema.
Neema bure na neema,
So
msamaha nao nilipewa, ndipo
Hebu piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri zaidi. Tangaza kwamba wewe ni mshindi na shetani siku zote ni wa kushindwa.
Amen.
Tangaza kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu unayemwabudu wewe.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kushughulikia lango langu la akili. Asante kwa kushughulikia lango langu la akili. Ninaenda kufikiri vyema katika jina la Yesu. Ninaenda kuona vyema katika jina la Yesu. Kuanzia leo akili zangu zimekombolewa, zimekombolewa. Sintabaki kama nilivyo, sintabaki kama nilivyokuwa katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana umefanya kitu kwangu kwa utukufu wa Yesu Kristo. Asante kwa neema yako iliyoingia kwenye akili yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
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 Kuna mambo mawili yako mbele yako.
Amen.
Ninaona vita juu ya maisha yako, na hivi vita vinatafuta maeneo mawili: afya, uchumi.
Kweli. Ni kweli baba.
Kwa sababu wanasema huyu mtu hata akipambana kivipi hawezi kufanikiwa. Tunataka kitu kimoja, apigwe stroke, kupooza.
Nilishapigwa.
Eh? Ule mama mweupe hapo, huyo uliyekaa, unatokea wapi?
Ilishanitokea nyuma.
Kionga Limited. Ulishawahi kufanya biashara?
Ndio.
Biashara gani?
Ya chakula.
Biashara ya chakula.
Ndio.
Ninaona kuna kitu kinatoka kwenye tumbo lako kinakimbia.
Amen.
Cha kwanza hicho.
Amen.
Alafu cha pili, ninaona neema ya kurudi tena kwenye ustawi wa kiuchumi kwako.
Amen.
Usihangaike tena na madeni na mikopo, kwa sababu Mungu anaenda kukaa pale kwenye uchumi wako.
Amen. Amen.
Vita vya kwenu vinakufuatilia.
Amen.
Wanakutafuta kwenye afya, uchumi. Lakini Bwana ameniambia nitakapotamka neno leo.
Yes. Kati ya kofa paria.
Mtoto wako wa pili yuko wapi? Huyo mama hapo. Yeah? Una watoto wangapi? Mtoto wako wa pili yuko wapi? Eh?
Yupo.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Namtafuta mume wako kwenye ulimwengu wa roho simuoni. Yuko wapi?
Ah, siko naye.
Hauko naye?
Ndio.
Prophesy.
Kuna vita kwa mtoto wako wa pili, lakini kuna hazina kubwa kwa mtoto wako wa pili.
Amen. Baba, naomba nisaidie.
Anielewi. My friend,
Hapana.
I want to do something according to the instruction. Kile Mungu anachoniambia ndicho ninachokifanya. Tarehe ngapi leo? Hao watu wamelala Bwana.
Tarehe 1.
Kwa nini mnakuwa na wivu namna hii? Sikiliza, kuanzia tarehe ya leo,
Yes.
maisha unayoishi sio ya kwako rafiki yangu. Ulitakiwa uwe mbali sana.
Ndio.
Lakini roho za familia zimesema hatutaki.
Yes.
Nani anaitwa Janet? Namtafuta mtu anaitwa jina lake naanza.
Mimi naitwa Judy.
Namtafuta jina linaanzia J J J. I don't know Janet J J.
Ni mimi naitwa Judy.
Ju?
Ndio.
Prophesy.
Kwa nini hamtaki roho wa Mungu ahudumie watu? Mnanyamaza kimya.
Ah.
Nitawatoa katikati yenu hao watu wawili, nitawapeleka ofisini, maana inaonekana mna wivu. Kuanzia leo, tarehe ya leo, nimeyabadilisha maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Yeyote anayeshughulika na maisha yako amepigwa na amekufa katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Don't worry my friend, usiogope. Kuanzia tarehe ya leo, hakuna magonjwa kwenye mwili wako, hakuna mateso kwenye mwili wako, hakuna mateso kwenye maisha yako tena,
Yes. Amen.
hakuna kulazwa. Waliandaa kitanda cha hospitali, hautaenda pale katika jina la Yesu.
Amen.
Unaitwa nani? Judith. Judith. Nilikuwa namtafuta mtu mwenye J J J J J J J. Okay.
Yes.
Mtoto wako wa pili anaitwa nani?
Anaitwa Kelvin.
Anaitwa Kelvin.
Ndio.
Anasoma wapi?
Asomi na anafanya kazi.
Anafanya kazi wapi?
Amesomea mambo ya maji.
Ninaona neema ndani ya huyu mtoto, lakini naona vita.
Baba, naomba nisaidie.
Ninaona neema kubwa kwa sababu Mungu ameweka nguvu zako ndani ya huyu mtoto ili aje awe baraka kwako.
Yes.
Mlango wa baraka kwako.
Ni kweli baba.
Kuanzia leo, nimeageuza maisha yake.
Yes. Yes.
Amen baba.
Kama Mungu alivyokuleta hapa kwa
Yes.
Amen baba.
ajili ya maisha yako na watoto wako.
Amen baba.
Zunguka namna hii, zunguka namna hii. Maisha yako yamegeuzwa katika jina la Yesu.
Yes.
Amen baba.
Sema hey!
Red.
Sema hey!
Red.
Wakati unainua sauti yako hivyo, mbingu zako zimefunguliwa.
Yes. Amen.
Malango ya majibu yako yameachiliwa.
Amen.
Hey, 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 hey. Just relax.
Yes.
Your portion is coming.
Amen.
Your favor is coming right now.
Amen.
Just relax.
Yes.
Because of time.
Yes.
Kwa sababu ya nini?
Ya muda.
Masihi wa Bwana ameniambia kitu kimoja kwamba kesho Kuna kitu cha siri.
Yes.
Yes. Kuna jambo Mungu amempa
Yes.
kwa ajili ya watu wote wa kanisa hili la Sekei.
Yes.
Kwa ajili ya
Watu wote.
Kwa ajili ya
Watu wote.
Kwa ajili ya
Watu wote.
Kwa nini shetani anamuonea huyu kijana? Kwa nini? Anakudai nini? Anakudai nini? Kwani ulishawahi kumtumikia shetani kutoa kafara? Eh? Kwa nini shetani anakuonea? Unajishughulisha na nini? Eh? Hauna kazi kabisa. Hauna kazi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu naona upande mmoja unanyamaza, unaacha kufanya kazi. Alafu Bwana ananiambia wala sio kusudio langu, ni mipango ya shetani. Nani anaumwa stroke? Alishawahi kuugua? Ulishawahi kupigwa stroke? 2000?
Prophesy.
2000? 2000? 2012.
Ndio.
Ilikuwaje?
Nilikuwa ninafanya biashara zangu Kariakoo, nadhani wakanitumia hilo jambo, na kuanzia hapo maisha yangu
Wakakutumia hilo jambo. Kwa nini unasema wakakutumia?
Ninahisi tu kwa sababu wafanya biashara wenzangu walikuwa ndo tabia zao.
Rafiki yangu, maisha unayoishi ni sana mtu amekamatwa mkiki mkiki, alafu akaingizwa kwenye kijiji fulani cha shida, akaambiwa ukitoka hapo utatujua sisi ni nani.
Ndio. Ni kweli baba.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Nimenunua vita vyako.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Sema yule nabii wa Sekei
Nabii wa Sekei
ingekuwa wakufa
ingekuwa wakufa
wangeshamuua.
wangekuwa muua.
Sema lakini ana kichwa kigumu.
Lakini ana kichwa kigumu.
Sema hafi.
Hafi.
Sasa nimenunua vita vyako.
Yes.
Amina baba.
Mimi ni mzee wa shari.
Yes.
Amina baba.
Yanapenda vurugu sana.
Yes.
Kwa hiyo kuanzia leo, yeyote aliyesababisha ushuke chini,
Yes. Yes.
haitaisha wiki hii.
Ndio.
Tunaanua matanga yake.
Amen.
Ninakurudisha kwenye biashara.
Yes.
Kama Mungu wangu aishivyo, na kurudisha kwenye kiwango kikubwa cha uchumi katika jina la Yesu.
Amen.
Wana wa Greater the Glory, karibu Sekei.
Yes.
Tuko na mama Apostle Chanda cha Bwana, mama wa mtumishi wa Mungu Apostle Geoffrey.
Yes. Amen.
Mama, tupungie mkono, tunakupenda sana Sekei.
Amen.
Mama, tutunzie sana huyu mtu, ni rafiki yangu, bado tunamhitaji sana.
Amen.
Haleluya. Nilijua tu mna wivu, yani nyie mna wivu. Can you remove your jealous please?
Yes.
Unaweza ukatupa wivu yako pembeni alafu ukampa Yesu utukufu.
Amen.
I bless you in Jesus name.
Amen.
Nawabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu amenipa kubariki na ni lazima nikubariki.
Amen.
Sijaitwa kulaani, nimeitwa kubariki.
Amen.
Mungu wa mbingu na nchi aliyekuleta hapa akakupe lango jipya la akili yako.
Amen.
Akakuonyesha mambo ambayo hukuwahi kuyatarajia wala kuyatazamia.
Amen.
Neema ya Bwana iwe mbele yako katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea ufahamu mpya ndani yako.
Napokea.
Pokea maarifa mapya ndani yako.
Napokea.
Hutakosa cha kufanya.
Amen.
Hutafikiri cha kufanya.
Amen.
Bwana ameshakupa ufahamu mpya.
Amen.
Akili mpya.
Amen.
Ufahamu mpya.
Amen.
Akili mpya.
Amen.
Nabariki malango yako ya siku.
Yes.
Malango ya siku yako yamebarikiwa.
Amen.
Malango ya siku yako yamebarikiwa.
Amen.
Kumbuka siku ya kesho ni siku nyingine ya baraka sana, lakini wakati tunamalizia, nataka uchukue sadaka yako ile iliyo njema ambayo umeona inapendeza kumpa Mungu, kile kitu ulichoona mwenyewe kwamba hichi nikimpa Mungu kinapendeza. Narudia tena, kile ambacho ukimpa Mungu kinapendeza, unaona ndani yako hichi nikimpa Mungu hichi kinapendeza. Simama na hiyo sadaka nikubariki. Simama na hiyo sadaka nikubariki. Simama nayo tu.